Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola ametoa muda wa siku 14 kwa Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro kufika ofisini kwake kumweleza mikakati ya kuwawezesha Watanzania kufanya kazi kwa masaa 24 ikiwa ni pamoja na kuzuia matishio ya mabasi kutembea nyakati za usiku. Waziri Lugola ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara ya kikazi katika makao makuu ya kikosi cha kutuliza ghasia kilichopo Ukonga jijini Dar es Salaam na kuongea na askari wa kikosi hicho na wale wanaohudumia katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Wakati akitoa agizo hilo, Mheshimiwa Lugola amesema kuwa ili kufikia uchumi wa kati, Watanzania wanatakiwa kufanya kazi za kiuchumi kwa masaa 24, hivyo IGP anapaswa kumhakikishia mikakati ya jeshi lake katika ushiriki wao katika kuwapa Watanzania usalama kwa muda wote wakifanya shughuli hizo za kiuchumi. Ngasa Online TV inaye Waziri Lugola akizungumza kuhusiana na hilo.
Kwa hiyo nimemwagiza aje aniambie mabasi kuendelea kutotembea usiku ni kwa sababu jeshi la polisi limenyoosha mikono kwa majambazi. Biashara mbalimbali ikifika saa 12 watu wanafunga wanaenda majumbani, ukiwauliza wanasema ni kwa sababu ya usalama. IGP aje aniambie jeshi la polisi limenyoosha mikono kwa majambazi. Hatuwezi tukakubali kupewa amri na majambazi kutuamlia ni masaa mangapi tufanye shughuli za kiuchumi. Hatuwezi kuamriwa na majambazi ni maeneo gani ambayo twende, ni maeneo gani tusiende.
Unaweza ukatucheki kupitia kurasa zetu za Instagram @BossNgasa Dodoma, Facebook Boss Ngasa. Unajua nini cha kufanya? Utakachotakiwa ni kubonyeza button hapo chini kilichoandikwa subscribe, kisha kubonyeza kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi. This is Ngasa Online TV na mi ni D-Time Classic.